Jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kabete, hii ni Lower Kabete. Haleluya. Nimefurahi sana kuwa hapa siku ya leo na God is good. Iwe kanisa ya Mungu. Ninakumbuka siku moja nilianza kanisa mahali. Kithiolojia sio vizuri kusema ulianza kanisa, tunasemanga I planted a church. Tulipanda kanisa mahali, na tulipopanda hiyo kanisa kulikuwa na machangamoto nyingi. Akaja mtu mmoja, nabii mmoja wa Mungu ambaye alinisaidia sana. Huyo mtu ndiye alinikomboa, na ni vizuri uwe na mtu wako pia, yule atakukomboa akutoe ujinga na kutu. Na huyo mtu alikuja akasema hii kanisa inaweza ishia mambo mawili, inaweza ishia iwe kanisa ya Mungu ama ikuwe kanisa ya shetani. Hey, tukashangaa. So akatuuliza, mngependa hii kanisa iwe namna gani? Tukasema iwe ya Mungu. Na kuna vile alitusaidia na hiyo kanisa ikawa ya Mungu. Baadaye hiyo kanisa ilizaa kanisa zingine nne, na tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo. Haleluya. So hii kanisa pia tumekuja kuitabiria kwamba itakuwa kanisa very strong. Lakini lazima mfuate utaratibu ambao nitawaonyesha leo wa jinsi ya kujenga kanisa, na itakuwa baraka sana katika jina la Yesu. So nitaomba mtu mmoja ambaye atakuwa anatusomea Biblia, kwa sababu tutasoma mistari mingi kidogo. Naona mchungaji ako ready, ako na Bible pale. So katika mjengo, sijui kama tuna fundi hapa. Na mmoja wetu, nimesikia wale mafundi, fundi huko hapa. So fundi tutasaidiana hapo sasa kwa mjengo. Ni nini ya maana sana katika mjengo? Msingi. Msingi. Very good. So naomba tuanze na msingi. Msingi wa kanisa, wakati tunalijenga kanisa ni lazima tuweke msingi imara, ndio kanisa likapate kusimama. Na msingi wa kanisa umeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza na mlango wa 3 na mstari wa 11. So nikisema hivyo nitaomba mtumishi atusomee 1 Corinthians 3:11. Hapo ndio kuna msingi wa kanisa. Na tukijaribu kuweka msingi mwingine tutaharibu. So haitakuwa kanisa ya Mungu. So kanisa ya Mungu lazima iwekewe msingi kama vile neno linavyosema. Naomba utusomee Wakorintho wa kwanza 3:11.
Okay. Inasema hivi. Inasema hivi, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka.
So anasema hapa mtu mwingine asilete ujuaji wake wa kujaribu kuweka msingi mwingine wa kanisa.
Isipokuwa ni yule uliokwisha kuwekwa.
Kumbe msingi wa kanisa umeshakwisha kuwekwa.
Yaani Yesu Kristo.
Na msingi wa kanisa ni Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Amen. Fikisha hapo kwanza. Eti the foundation of the church is Jesus Christ. Na msingi huu Yesu ni msingi thabiti. Sure foundation. Wakati alikuja hapa duniani akapigwa mijeledi, akasulubishwa, akamwaga damu, alikuwa anaweka msingi wa kanisa. Na kwa hivyo kanisa la Bwana, msingi wetu na msingi wa Faith Evangelical Free Church Lower Kabete ni lazima uwe ni Yesu Kristo mwenyewe.
Amen.
Katika kitabu cha Waebrania 6:1 na 2, hatutasoma saa hii lakini utaandika, kuna mafundisho 6 ya msingi ya kanisa. Na anasema mafundisho hayo 6 yote yanatuelekeza kwa Yesu. Number 1 ni kutubu. So kanisa kama hii ni lazima tufundishe watu kutubu. Na kutubu inamaanisha kugeuka. Kuna tofauti ya kukiri na kutubu. Unaweza kiri na bado hujatubu. Natakiwa baada ya kukiri dhambi utubu, uache dhambi. So huo ndio msingi. Yesu ametupatia msingi ambao ni yeye, na msingi ni mafundisho 6. Number 1, kutubu. Number 2, imani. Imani katika Yesu mwenyewe. Mabatizo, batizwe na Yesu katika mwili wake, uwekewe mikono, kufufuliwa wafu na hukumu. Hiyo ndio mafundisho. Kwa hivyo huu msingi tunauchimba futi 6 kwenda chini. Utakuwa msingi foundation mzuri, maana uko juu ya mafundisho 6.
Mafundisho hayo sita yanatuelekeza kwa Yesu. Yesu ndiye msingi wa kanisa. So mtu tusifanye mbwembwe na mambo ya ajabu ajabu ambayo yanafanyika. Siku hizi kuna watu ambao wamekuwa ndio msingi wa kanisa. Unasikia mtu anasema kanisa langu. Ulitoa wapi? Ulikufa lini kwa sababu ya kanisa? Kanisa lina mwenyewe, ni la Yesu. Ndiye ameweka msingi. Na mtaona mambo, kwa sababu nimeona watu wamepanua siku hizi kanisa mlango pale, ndio mhubiri akija gari inaingia ndani ya kanisa, inamleta mpaka hapa, anashuka na kuingia kwa madhabahu. So hawezi kanyaga chini, anointed man of God. So hizo ni misingi ambazo ni dhaifu. Kuna mzee mmoja alikuwa na akili sana, anaitwa Gamalieli. Gamalieli wakati akina Petero walikamatwa, akasema hebu nyamazeni kidogo msikilize mawaidha ya mzee. Akasema juzi kuna vijana walitokea hapa, na kuna kijana alikuwa na washirika 400, alikuwa amesubahisha watu 400, lakini alipoenda watu 400 wakasambaratika. Akawaambia hata hawa wachaneni na wao, kama wametoka kwa Mungu hii kazi yao itaendelea. Kama ni wamejituma wenyewe wataenda kama wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. So huduma kama hii inatakiwa hata baada ya mchungaji kwenda mahali pengine, hatujui Mungu atamtuma wapi, bado hii huduma inatakiwa kuendelea, kwa sababu haiwekwi juu ya msingi wake, imewekwa juu ya msingi wa Kristo. Kuna kanisa mimi nimechunga 19 years na niliiwacha na nikasahau, na inaendelea mpaka leo. Wananiitaga hapo, naenda kama baba, naenda kuwabariki waendelee zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na inatakiwa hivyo. Tunasemanga katika leadership, there is no success without a successor. You will only succeed if you leave somebody behind you. Mtu ambaye atabaki nyuma yako akiendelesha ile kazi ulikuwa unafanya. Hapo ndio tutajua umefaulu. Na Yesu ameweka msingi thabiti, ndio kanisa la Bwana haliwezi kutingisika. Ninaomba usiweke matumaini yako, usiweke imani yako kwa mwanadamu. Mtazame Yesu aliyekufa kwa sababu yetu. Hapo ndio utakuwa umedhibitika katika msingi imara. Bwana Yesu asifiwe. Na si vibaya kuheshimu watumishi, ni vizuri. Lakini kuna kiwango tunaheshimu watumishi mpaka tunawaweka kama tunawaabudu. Daddy, mama, mighty man of God, the mightiest man of anointed, chief apostle. My friend, siku hizi kuna vitu vingi zimetokea. Na unakumbuka sisi ni watumishi. Sisi ni watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, hallelujah. So tunaheshimu mafuta ya Bwana. Lakini tukumbuke ni msingi wetu uko juu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Bwana, ndiye msingi wetu, si mwanadamu yeyote. Kwa hivyo kanisa lile litamtazama Bwana. Kanisa lile litamuinulia macho yake Yesu na kukubali mafundisho yake. Hiyo kanisa ndio itasimama.
Amen.
Nilikutana na nabii mmoja kule Loitoktok juzi juzi. Nikamuuliza huduma inaendeleaje? Akaniambia haiendelei vizuri. Nikamuuliza kwa nini? Kwa sababu mimi ni nabii na manabii tunatabiria watu, lakini baada ya miezi 2, 3, 4 wamechoka na unabii, wanataka mafundisho na hatuna mafundisho. Wanaenda sasa kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia wewe huduma yako itaenda mbali juu unafundisha watu. Sisi ukitabiria watu wanachoka. Wanasema na hii unabii kila saa pokea, pokea. Ndio, amepokea sana. Sasa anataka kuwa na msingi. Haleluya. Lakini kupokea pia ni mzuri. Kuna nafasi ya nabii ya kupokea. Lakini ni vizuri mtu tudhibitike katika msingi, na msingi ni Yesu.
Amen.
Tuseme amen. Okay, sasa tumemalizana na msingi. Katika ujenzi kuna jiwe la pembeni. Jiwe la pembeni ni ile jiwe inawekwa hapa kona, alafu mawe zingine zote zitafuata hiyo laini. Na hiyo jiwe ni ya maana sana. Nafikiri fundi utakubaliana na mimi, kama cornerstone itapiga kona ile ango ikatae, nyumba itaenda kukunywa maji mtoni. Lakini inatakiwa iende straight. Na Zaburi 118 mstari wa 22 Inatuelezea kuhusu jiwe la pembeni ni nani. So ningeomba tusome hapo Psalms 118, Zaburi ya 118 na aya yake ya 22. Okay.
Haya.
Inasemaje?
Nasema hivi. Aya yake ya 22.
Jiwe la pembeni.
Jiwe walilolikataa waashi
Lile jiwe walikataa waashi, waashi ni wajenzi. The stone the builders rejected.
limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Limekuwa ndio jiwe kuu la pembeni. Again, hilo jiwe ni Yesu mwenyewe. Yesu ndiye jiwe la pembeni. Eti waashi, Mafarisayo, Masadukayo na makuhani walikataa Yesu. Wakasema asulubishwe. In fact, wakaletewa between Yesu na Barabas, wachague mmoja wa kuachiliwa. Wakasema wachilia Barabas, to hell with this man. Na Biblia inasema hilo jiwe walilolikataa ndio limefanyika kuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo again, Yesu ndiye jiwe kuu la pembeni katika hii mjengo ambayo inaitwa kanisa. Sasa tumepata msingi, na kuna wimbo unasema msingi wa kanisa. Gĩtina gĩa kanitha nĩ Mwathani Jesũ, nake nĩwe wokire akiuma igũrũ, oke nĩgetha acarie andũ arĩa morĩte, nĩgetha amagũre na thakame yake. Hizo ni zile za rika yetu, wale wadogo mtanyamaza tu hivyo. Hizo tulikuwa tunaimba zamani. Okay, Bwana Yesu asifiwe. So msingi wa kanisa ni Yesu mwenyewe na jiwe la pembeni ni Yesu mwenyewe. Sasa nataka fundi, nataka tuende Kware tuchague mawe, maana kanisa inajengwa na mawe. Hii kanisa la Bwana tutalijenga na mawe. Si kila kware inatoa mawe ya kujenga kanisa. Mawe ya hapa inatoka kware gani? Inajenga area hii.
Ndarugo.
Ndarugo, na mawe ya Ndarugo haijengagi church. Mawe ya Rongai haijengangi church. Mawe ya Ewaso Kidong haiwezi jenga church. So kware, mahali ile mawe kware inatoa mawe. Na hiyo nitaomba tusome kama kuna mtu ako na Bible ya English, especially NIV, ningependa tusome hiyo ama tuone, ama King James tuone Isaiah 51 verse 1. Hiyo ndio kware ile inatoa mawe ya kujenga church. Ndarugo kware mawe yake haiwezi jenga church. Mawe ya kujenga church yanapatikana Isaiah 51 na verse 1. Kuna mtu ako na English Bible? Hebu tusomee tusikie.
Tasoma na KJV, KJV.
Soma.
Hearken to me, ye that follow after righteousness, ye that seek the Lord, look unto the rock whence ye hewn, and to the hole of the pit whence ye are digged.
Okay. Very good. Nani hapo na NIV? NIV. Yako ni NIV. Soma. Hii inaitangwa the Newly Inspired Version. Kuna saa ingine kanaokoa sana NIV.
Oh, listen to me, you who pursue righteousness and who seek the Lord.
Koma. Aha.
Look to the rock from which you are cut, and to the quarry from which you are hewn.
Aha. Very good. Tupigie hiyo Bible makofi sasa leo. Makofi haina vitamin. Aha. Anasema nyinyi mnaotafuta haki. Si ni sisi tumekuja hapa kutafuta haki. Eti anasema look to the rock. Abu angalieni ule mwamba mliochongwa kwao. Na to the quarry, lile shimo la tundu la mawe mliochimbuliwa. The quarry. Sasa hii rock yenyewe ni Yesu. Huu mwamba ni Yesu. Anasema uangalieni ule mwamba mliochongwa kwao. Yesu ndiye mwamba. Sasa iko hivi, duniani kuna watu mara mbili. Kuna.
Watu ambao ni uzao wa Adamu, ni wanadamu hawajaokoka. Salimia jirani, mwambie kama hujaokoka, the bigger you are, the bigger the soil. Mwambie hivyo, usimuogope. Mwambie kama hujaokoka, the bigger you are, the bigger the soil. Ni udongo tu unabeba. Mtu hajaokoka tunaweza mpigia bei ya mchanga wheelbarrow moja. Wheelbarrow moja ya mchanga ni pesa ngapi? 200. Kama hujaokoka bei yako kabisa, tukuwa tumeinua the highest, tutakuuza 200, maana ni udongo. Lakini ukiokoka, Biblia inasema imekwisha kuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, anabadilika, anaacha kuwa kiumbe cha udongo, anachongwa kutoka kwa mwamba, na mwamba ni Yesu. Sasa huyu mtu anakuwa jiwe. Bwana asifiwe. Mawe. Kuna watu hawaoni kama wao ni mawe. Hebu tusomee sasa Kiswahili, Petero wa kwanza 2:5. Kuna mhubiri alikuja hapa Afrika, alikuwa anaitwa Dr. David Livingstone. Alikuwa na siri, akasema mimi naitwa Livingstone, jiwe lililo hai.
Petro wa kwanza.
Mawe. Bwana asifiwe.
Amen. Petro wa kwanza
2:5.
5 inasema hivi: ninyi nanyi
Ninyi nanyi kanisa, nyinyi na nyinyi kanisa,
kama mawe yaliyo hai
kama mawe yaliyo hai.
mmejengwa muwe nyumba ya Roho,
Aha.
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Aha. Unaona, ati nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Salimia jirani tena, mwambie habari ya jiwe lililo hai. Muongeleshe na Kiingereza, mwambie how are you doing, living stone. Inua mkono, sema I'm a living stone. Mimi ni jiwe lililo hai. La kufanya nini? La kujenga kanisa. Wewe ni jiwe lililo hai la kujenga kanisa. Ndio Biblia inasema nyinyi nanyi kama mawe yaliyo hai. So usikubali kuendelea kuwa udongo, usidanganyike na mtu wewe ni udongo. Hapana, wewe ni jiwe na umechongwa kutoka kwa mwamba katika kware. Kware ni msalabani. Msalabani ndio kware. Msalabani ndio tunachongwa, tunaunganishwa na damu ya Yesu. Mstari wa pili inasema kumbukeni baba yenu Ibrahimu na mama yenu Sara. Kwa hivyo ni wapi tuliunganishwa na baba yetu Ibrahimu? Ni msalabani. Kwa hivyo pale msalabani ndio kware, ndio mtu anaokoka, anabadilishwa, anakuwa jiwe. Na kwanza usione kanisa kama hii iko town, unatakiwa uwe mwangalifu sana. Mtu akikuja unamuuliza hii gari ya wokovu aliingilia wapi? Kwa sababu kuna watu wengi kanisani na hawajaenda pale kware kuchongwa, hawajaokoka msalabani. Na anakaa kabisa kama unajua Yesu alisema ngano ilipandwa mchana na magugu, na ngano na magugu hazina tofauti. Huwezi jua haraka mpaka uulize hii mbegu ni ya saa ngapi hii. Ukiwa Nairobi na unataka kuja hapa, ni kuna njia mbili. Unaweza enda pale stage Konja ushike gari na ni namba 119 118 na uletwe mpaka hapa.
118.
Lakini unaweza kuwa wewe ni mjuaji wa town, upige kona pale chini kwa Thika Road, kuna ka stage kana kuaga na hapo, unaweza bebwewa pia hapo na utaletwa. Hiyo gari zinabebanga hapo zinaitwa kwamba zinabeba mrengo. Zinabeba mrengo. Bado itakufikisha hapa, lakini ukweli wa mambo haijakutoa kwa stage. Wewe umebebwa mrengo. Na kanisani hakuna kubebwa mrengo. Haleluya. Lazima hii gari uingilie wapi? Stage. So kama mtu amebebewa mrengo, the only option ni kumrudisha stage. Hata kama amefika hapa, arudi abuku gari vizuri. Na hapo nataka tuulizane, hii gari ya wokovu wewe uliingilia wapi?
Bwana asifiwe.
Amen.
Wale mlibebwa mrengo, haleluya. Oh, hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ningeomba tusome hiyo mstari. Msikie kwamba Wafalme wa Kwanza 6:7. Msikie kwamba wakati nyumba ya Mungu ilikuwa inajengwa, hakuna jiwe lililokuwa linachongwa kwa site. Mawe yote yalijenga nyumba ya Bwana yalichongwa huko Kware, yakaletwa yakiwa yameisha kuchongwa.
Amen.
Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 7.
Soma na Kiswahili nasema, na nyumba ilipokuwa ikijengwa,
Na nyumba ya Mungu ilipokuwa ikijengwa,
ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa,
hatua sije kama mnasikia, ilijengwa kwa mawe gani?
kuchongwa chimboni,
Wapi? Chimboni, Kware.
wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba.
Nyundo, shoka, chombo cha chuma, chochote. Aha. So wakati nyumba ya Mungu inajengwa hakuna kelele, chiso eti kuchonga mawe, hakuna. Jiwe limekuja limechongwa, linawekwa mahali yake. Unajua kwa nini kuna kelele kanisani? Ni kwa sababu kuna mawe zimekuja na hazijachongwa. Kimwisi ya fungu la 10 kimekuja na kiko hapo. So fundi akijaribu kuweka inabidi sasa kigonga gongwe kidogo, ndio unasikia makelele. Kimsengenyaji kimekuja kanisani, ni kijiwe. Sasa katika hali ya kuondoa masengenyo ndio unasikia makelele. Haleluya. Mtu mmoja alisema gossip is the church going demon. Ile pepo inapenda kuja kanisani sana ni pepo ya masengenyo. Bwana asifiwe. So wakati tunachonga kumaliza hizo vitu ndio unasikia chuki, mambo kama hayo, kuiondoa kanisani ndio unasikia makelele. Lakini kama tungechongwa tuokoke, hakuna chombo cha chuma kitasikika katika mjengo. Tusalimiane watu wa Mungu wale wameokoka. Bwana asifiwe. Uliza jirani tena, ulichongewa wapi wewe? Muulize, hii gari imekubeba kwa shimo gani? Ni stage gani umeingilia hii gari? Watu wa mrengo tafadhali. Unaweza kuta mtu alikulia kanisani akakuta mamake ameokoka, akajua kumbe wimbo inaimbagwa hivi, na yeye hajawahi okoka, anafuata wokovu ya mamake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima mtu aokoke, mtu aende chimboni achongwe katika jina la Yesu. Sasa tumepata ile kelele tunataka ni malori zikileta mawe. Wainjilisti wakisema huyu aliokoka Thursday, huyu sawa kuja. Sasa hiyo makelele ni mzuri. Wacha malori tu iwe inaleta mawe, hiyo makelele ni mzuri. Lakini mawe iletwe ikiwa imechongwa. Hii haimaanishi hauwezi okoka kanisani. Inamaanisha ukiokoka kanisani ndio sasa umeanza katika kware yako hapo.
Amen.
Tuseme amen. Hii inamaanisha usijifanye umeokoka na hujaokoka.
Amen.
Okay, tutafute sasa fundi, maana tumepata msingi umewekwa na Yesu, jiwe la pembeni ni Yesu, mawe ni sisi, jiwe. Bwana asifiwe. Mawe.
Amen.
Kuna mawe haija kujikubali kama mawe. Itabidi ujikubali kuwa wewe ni jiwe lililo hai.
Hi.
Kuna siku nilikuwa nafundisha kuhusu mkate na nikasema kama Yesu ni mkate, hata sisi ni mkate.
Amen.
Nikaambia watu, salimia mkate iliyo karibu na wewe. Na hiyo kanisa walishangaa sana. So na mimi naona nyinyi mnashangaa nikiwaambia. Unajua normally katika dunia ukiambia mtu wewe ni jiwe, mtu anaona unamaanisha yeye amekauka. Hapana, hii ni jiwe liko hai, jiwe la dhamana la kujenga kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya. Mawe, Bwana asifiwe. Amen. Kuna kapita fulani natafuta na bado hakajaingia hapo.
Oh yes.
So tutaomba Mungu atusaidie. Sasa tutafute fundi. Fundi wa kujenga kanisa anapatikana hapo, ndio utapata chief engineer. Wakati Yesu aliweka msingi na mawe ikaanza kupatikana, alitangaza tenda kwa magazeti ya mbinguni. Na ni nani alishinda tenda ya mjengo ya kanisa? Ameandikwa katika Zakaria 4 verse 6.
Nayo inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana Kwa Zerubabeli
Zerubabeli alikuwa anajenga hekalu. So Mungu amemtumania akamwambia Zerubabeli, sikia neno la Bwana.
kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Si kwa uwezo na si kwa nguvu, bali kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. So the chief engineer ni Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndiye fundi mkubwa. Sisi wachungaji tunaitwa satraps, aka watu wa mkono. Sisi ni watu wa mkono. Nakuwa leta ile jiwe kubwa, weka hapa. Ambia jiwe uongoze ibada leo. Jiwe ongoza. Tunaweka mahali tumeambiwa. Lakini yule mtu anasema, yule fundi mkubwa ni Holy Spirit. Yeye ndiye anagawa vipawa. Ndiye anasema hii jiwe itaongoza praise. Hii jiwe itakuwa mwalimu. Hii jiwe itakuwa intercessor. Hiyo ni kazi ya Holy Spirit. Pastor hayuko hapo, pastor yeye anasikiza roho, vile roho anasema. Pastor ni mtu wa mkono. Anasema wewe jiwe, nikikuangalia vizuri ni kama fundi anasema wewe ukae hapa kuongoza maombi. Bwana Yesu asifiwe. So, hallelujah. Si kama unaelewa hapo kwamba chief engineer Holy Spirit ndiye anagawa hizi mawe, kila jiwe litakaa wapi.
Amen.
Na hapo sasa ndio nimekaribia sasa kuhubiri. Hii yote ni msingi. Kuna mahali nitawaelekeza na hapo ndio nataka ushike sana. Fundi, kwa nini mawe huwa hazishikanishwi? Maana akili yangu kama mtu ambaye si fundi, nikifikiri mawe zikiletwa zishikanishwe, tutaacha kwenda hasara ya simiti. Kwa nini mawe huwa haishikanishwi? Inaachwa kwa space ya kuweka mota hapo ndani. Inakuwaga sababu gani?
Ili iweze kushikana vizuri.
Iweze kushikana vizuri. So hiyo kitu inaitwa mota, simiti ile inawekangwa katikati ya hii jiwe na hii jiwe. Pia hata hii kanisa la Bwana inawekwa. Hiyo inauzwa hiyo katika nyumba fulani inaitwa Efeso House, ghorofa ya 4 na room number 11. Ukienda room number 16, room number 16 ndio simiti ya kushikanisha mawe inauzwa hapo. Ephesians House, 4th floor, room number 16. Hebu tusikie.
Katika yeye
Katika sasa huyo yeye ni Yesu. Katika Yesu Kristo mwili wote, kanisa lote
mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa
inaunganishwa na kushikanishwa
kwa msaada wa kila kiungo,
kwa msaada wa kila mshirika,
kwa kadri ya utendaji
kwa kadiri ya utendaji wa kila jiwe moja moja.
wa kila sehemu moja moja, kuukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Katika upendo. Kumbe upendo ndio simiti, na tulifundishwa asubuhi. Ndio hii simiti ambayo inawekwa katikati ya mawe kushikanisha hii jiwe na hii jiwe. Haleluya. Naomba kama kanisa mtanielewa hivi kwamba kanisa tunatakiwa nyumba ishikamane vizuri, iwe strong. Ile kitu tunatakiwa kuweka katikati ya hizi mawe kushikanisha ni simiti, na kumbe simiti ni upendo. Between ndugu na ndugu weka na kuna watu wanaibanga simiti, wa mafundi wengine wanafanya corruption, wanaiba simiti usiku. Lakini kwa hii mjengo hatutaki corruption. Simiti iwekwe ya kutosha. Salimia jirani, mwambie hapa, muonyeshe katikati yenu iwekwe simiti ya kutosha. Upendo uwe mwingi. Upendo uwe mwingi. Haleluya. Kanisa lazima tupendane. Wacha hii watu wasinisikie. Lakini nimefanya utafiti, mimi ni msomi. Nimefanya research, nikaona kwamba Waislamu wao wanadai wao ni dini ya amani. Wakristo nao wanasema amri moja Yesu alituachia. Yesu alisema amri moja ninawaachia, mpendane. Lakini mimi naona hiyo game imechange. Waislamu wanapendana kuliko Wakristo, nao Wakristo wako na amani kuliko Waislamu. Waislamu hawana amani. Anaogopa majini, anaogopa kila kitu, halali vizuri. Lakini wanapendana sana. Waislamu wanapendana sana. Muislamu akiwa na shida wanasaidiana kama mandugu. Hata wanaweza kaa nyumba moja kama ma brothers na sisters. Mkristo hata ukikuja kwake ukiwa na njaa anaficha chai chini uende kwanza ndio watoe wakunywe.
Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tupendane. Ni wadugu wangapi wanaume? Hata ndugu unakuta amevaa tu kashati moja wani ya. Kameisha kola, amebadilisha ile ilikuwa imeraruka ameweka ndani, na uko na shati tano na huwezi saidia mtu. Bwana asifiwe. Unasema hii kanisa si yetu, badala ya kuombea kanisa ya Bwana, na kanisa ni moja. So Wakristo ni lazima tuweke upendo mwingi. In fact hiyo nyumba tukiweka sasa, tunaipiga plaster. Tunaipiga plaster inakuwa ni simiti tupu. Ile jiwe kubwa haiwezi ringa. Iseme mimi ndiye jiwe kubwa. Itakuwa hapana, hauonekani. Upendo umefunika. Kama ni kajiwe kadogo hakawezi kujidharau, kanafunikwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Samia jirani mwambie weka plaster hii nyumba. Tuipige plaster. Iwe sasa hakuna kuonekana uchi wa mtu. Umefunika kwa upendo. Biblia inasema upendo unafunika. Upendo unafunika, inakuwa hakuna kuwekana wazi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu amelemewa katika imani, mnaenda mnamtia moyo, mnamrejesha kwa upendo. Kuna jeshi mbaya kama jeshi ya Wakristo. Ni jeshi peke yake inaonyeshana kwamba wanaacha the wounded soldiers. Maaskari wao wale wameumia, wanaachwa vitani. Lakini nimekuja kuona wanajeshi wa kweli, mtu akiumia hawawezi wakamuacha, wanambeba. Juzi pale duka moja Narok kulitokea kizaazaa, wale mliona kwa news, na Masai wakapambana na polisi. Polisi mmoja kwa bahati mbaya akaachwa na wenzake, alikatwa mkono kabisa tupuru. Na akiwa amelala hapo, wengine wakajikakamua wakasema lazima tumuendee mwenzetu. Walimuendea wakambeba, mkono ikapelekwa mochari na yeye mwenyewe akapelekwa ward. Tusalimiane, Bwana asifiwe.
Amen.
Si hata ni heri tuendee ndugu moja, hata kama mkono tutapeleka mochari, lakini ndugu tuhakikishe tumerudisha. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane katika jina la Yesu. So simiti ni upendo. Bwana asifiwe. Nataka nimalize. Unajua kuhubiri sana sio ndio kuhubiri, ni ile kitu utashika. Lakini hapa ndio nataka ushike sasa. Nataka nikuulize swali. Katika nyumba ni nini kitafanyika kama hii jiwe iko hapa itaondoka hii? Ni nini kitaonyesha katika hiyo nyumba? Nyumba kama ile mnaona ya mawe, jiwe moja liwe hakuna. Mambo mawili. Itakuwa bila shaka ni shimo iko hapo. Hiyo shimo inaweza sababisha mambo mawili. Number 1, itaingiza baridi. Number 2, nyoka anaweza pitia hapo aingie ndani. Sasa naomba unisikilize vizuri. Mahali Roho Mtakatifu amekuweka, kaa hapo. Kwa sababu ukiondoka utaacha shimo. Na ukiacha shimo, baridi itaingia na shetani ataingia kanisani. Ukiona shetani amepata mwanya wa kuingia kanisani, kuna mtu aliondoka kwa nafasi yake akaacha shimo. Ukiona kanisa imeingiza baridi, kuna mtu ameondoka kwa nafasi yake. Kama kila mtu atachukua nafasi yake, muombezi aombe, mhubiri ahubiri, mwalimu afundishe, nabii atabiri, kila mtu afanye yake.
Amen.
Kama kila mtu atachukua nafasi yake, kanisa haitakuwa na baridi, kanisa shetani hatapata nafasi kanisani. Maana akikuja anakuta amekuwa covered. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio ujumbe ambao mimi nimeleta leo Kabete. Nimekuja kusema kanisa la Bwana, kila mtu hakikisha umechukua nafasi yako.
Amen.
Jana tuliingia nyumba nyingine na Pastor Kelly, tukakuta TV kubwa mpira inachezwa na kuna timu imefungwa bao 7. Kitu ya kwanza nikauliza, kwani hii timu inafungwa bao 7 hawana goalkeeper? Nikaambiwa hako tu, lakini wanafungwa tu. So ile kitu ya kwanza ilinikujia, hao unafungwaje bao 7? Inaonekana kuna mtu hayuko kwa nafasi yake.
Kama hamtaki kanisa tunyoroshwe bao saba, ni kila mtu achukue nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo ndio ujumbe ya siku ya leo. Kila mtu chukua nafasi yako. Wewe jiwe, kaa mahali pako. Usikubali mahali pako paingize baridi. Usikubali shetani apitie nafasi yako. Kataa, kaa ngumu kama ngumu ama kaa ngumu. Salimiane. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo kanisa itakuwa, niliwaambia leo nawafundisha kujenga kanisa. Kanisa itakuwa strong. So sisemi kanisa ya kama hii, namaanisha mwili wa Kristo, kanisa lenyewe. Maana kanisa si jengo, kanisa ni sisi hapa. Lakini kumbe ni jengo, bali ni jengo la kiroho. Umeelewa vile inajengwa? Msingi wa kanisa ni nani? Jiwe kuu la pembeni. Haya, mwamba ambao tunachongwa kwao. Na kware ni wapi? Alafu mawe yanachongwa wapi? Kware. Halafu fundi ni nani? Na pasta ni nani? Pasta sio. Pasta ni mtu wa mkono. Haya, na simiti ya kushikanisha mawe ni upendo. Hiyo nyumba mnaonaje? Na mambo ni mangapi? Mambo ni mawili. Ukiondoka kwa nafasi yako, unaacha shimo, shimo inaingiza baridi na inairuhusu shetani akuje. So next time nikija hii kanisa nikute kuna baridi ama nikute shetani alipata nafasi, nitajua kuna jiwe liliondoka mahali pake. Lakini nimekuja kuambia kila jiwe ikae mahali pake katika jina la Yesu.
Amen.
Tupigie Bwana makofi. Mnaona?